Jumamosi tarehe 8 Januari 2022, bandari ya Mtwara inaandika rekodi mpya ya kupendeza inayoelezea uwezo mkubwa wa bandari hiyo katika kuhudumia meli kubwa na shehena kubwa za bidhaa mbalimbali. Majira ya saa 2 asubuhi katika mwambao wa bandari ya Mtwara, meli ya MV Star Fighter inawasili ikitokea nchini Pakistan na kupokelewa na manahodha wazawa Captain Abdalla Mwingamno na Shabani Kasim Abdi, ambao kwa ustadi mkubwa wanaifikisha meli salama na kutia nanga bandarini.
Meli hii tumeileta leo na nikiungana na captain nahodha wa hapa Mtwara. Kule tumeenda kupanda hiyo meli, nilidhani kwamba ni vyema kabisa ningeifanya mimi mwenyewe, lakini nilimwachia captain aliifanya, aliileta hiyo meli kutoka kule nje mpaka hapo ndani. Na tunafanya hivyo makusudi kwa sababu kama mnavyoona mimi nimeshakuwa mtu mzima sasa hivi na natakiwa nipumzike, lazima nitayarishe vijana kama hawa. Tumetayarisha vijana kama hawa hapa Mtwara, tunaye mmoja huyo. Dar es Salaam kuna vijana kama hawa wanne, na Tanga tunaye kijana kama huyo mmoja, na uhitaji mkubwa kidogo, kwa hiyo lazima tutengeneze courage kwa vijana kama hawa. Wameonyesha moyo mzuri hapa amefanya vizuri, na wale Dar es Salaam wanaendelea kufanya vizuri, na hata pale Tanga pia wanafanya vizuri.
Meli hii inaweka rekodi kubwa mbili. Kwanza, hii ndio meli kubwa ya kwanza kutia nanga katika gati jipya la bandari ya Mtwara. Pili, meli hii itapakia shehena kubwa ya makaa ya mawe tani 59,000 kutoka mkoani Ruvuma kwenda nchini India. Hii ndio shehena kubwa kuliko zote ya makaa ya mawe kuwahi kuhudumiwa katika bandari hii. Kwa niaba ya serikali, mkuu wa wilaya ya Mtwara Mheshimiwa Dunstan Kyobya anasema serikali inaridhika na juhudi kubwa zinazofanywa na TPA katika kuongeza matumizi ya bandari ya Mtwara tofauti na ilivyokuwa siku za nyuma ambapo bandari hii ilitumika kwa msimu huku zao la korosho likiwa bidhaa tegemewa.
Ujio wa meli hii kubwa kubeba makaa ya mawe ya Ruvuma Coal kupeleka katika nchi ya India, naambiwa na wataalamu kwamba ni meli kubwa ambayo haijawahi kufika hapa Mtwara, lakini meli kubwa ya kwanza ambayo imetia nanga kwenye gati jipya ambayo serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ni fursa kwa wanamtwara, ni fursa kwa wawekezaji. Nitoe wito kwa wawekezaji wote Tanzania na duniani kwa ujumla kwamba Mtwara na bandari yetu ya Mtwara iko tayari kupokea meli aina yoyote ya ukubwa wa aina yoyote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mizigo yao inasafirishwa. Tunasafirisha makaa ya mawe, kuna mizigo mingi ambayo inaweza kufanya biashara na Tanzania kupitia bandari ya Mtwara. Tuna nchi ya Komoro, tuna nchi ya Msumbiji, nchi zote za SADC tunaweza kupitia bandari ya Mtwara, lakini na nje ya Tanzania kupitia bandari ya Mtwara. Kwa maana kwamba niombe wawekezaji waje wapitie bandari ya Mtwara, tuitumie, kwa sababu sisi kwa watu wa Mtwara bandari ikifanya kazi kwa wingi ni fursa kwa vijana wetu, inabadilisha uchumi wa Mtwara Mikindani, inabadilisha uchumi wa Mtwara, inabadilisha uchumi wa kanda ya kusini. Kwa kipekee kabisa niwapongeze bandari, uongozi wake ndugu yangu Eric Hamis kwa jinsi anavyofanya na kusimamia bandari vizuri pamoja na timu yake yote ya Makoma pamoja na hapa Mtwara.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa bandari ya Mtwara Bwana Abdullahi Salim anasema bandari yake imejipanga kikamilifu katika sekta zote na kusisitiza kuwa kwa sasa bandari ya Mtwara inakidhi viwango vya juu kabisa vya ubora na ufanisi.
Bandari yetu imejizatiti vizuri kwa vyombo tofauti tofauti. Tuna kreni mpya za kutosha, tuna forklift mpya za kutosha, tuna trailer za kutosha. Kwa hiyo tofauti na huko nyuma ambako tulikuwa na uhaba wa vifaa, sasa hivi tuna vifaa vya kutosha ambapo mteja yeyote sasa hivi nadhani atafurahia kwa sababu meli itakuwa haichelewi bandarini kwa jinsi ambavyo tumejipanga kwa vifaa.
Katika kutekeleza mkakati mpya wa kuiendesha TPA kibiashara, management ya TPA imejikita katika kufanya kampeni za kimasoko na kutoa vivutio vya aina mbalimbali ili kuiwezesha bandari ya Mtwara kutoa huduma kwa mwaka mzima na kuchagiza maendeleo ya mikoa ya kusini mwa Tanzania. TPA tumejipanga, kazi iendelee.